Waheshimiwa wabunge, naomba tukae. Kabla kwaya hawajaondoka, naomba waheshimiwa wabunge tuwapigie makofi. Asanteni sana sana sana, ni mwanzo mzuri. Tunaamini huko mbele kwaya yetu itafika mahali ambapo hata katika shughuli za kitaifa itakuwa ni moja ya kwaya ambazo zinaweza zikashiriki kuweza kutuimbia. Tunawapongeza sana sana, nimefurahi mno. Na tunawashukuru jeshi la polisi kwa kutoa mwalimu aliyewafundisha namna ya kuimba. Naamini wataendelea kuboreka. Na waheshimiwa wabunge, kwaya hii ni yetu, wakati mwingine pia tutajiunga nao. Asanteni sana. Katibu.
Taarifa ya Spika.
Waheshimiwa wabunge, katika mkutano wa 17 wa bunge, bunge hili lilipitisha mswada mmoja wa sheria ya serikali ufuatao: Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 7 wa mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 7 Bill 2019. Kwa taarifa hii, napenda kuliarifu bunge kwamba tayari mswada huo mmoja umepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa sheria ya nchi inayoitwa Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali namba 7, Sheria namba 14 ya mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 7, Act number 14 of 2019. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Sasa naomba nimuite mwanasheria mkuu wa serikali.
Na mtazamaji, shughuli ya uwasilishaji hati mezani inaanza kwa mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani maelezo ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 8 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 8 Act 2019. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani maoni na ushauri wa kamati kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 8 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment number 8 Bill of 2019. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Na huyu ni mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria Mohamed Mchengerwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mchengerwa. Naomba nimuite msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani juu ya Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani, naomba kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 8 kwa mwaka 2019, The Written Law Miscellaneous Amendment number 8 Bill 2019. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika.
Asante. Sasa kabla tujaendelea na shughuli inayofuata, naomba niwaarifu waheshimiwa wabunge kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameniandikia na kupitia kwangu kuja kwenu kama ifuatavyo. Nawasomea kama ilivyo. Kwa furaha na unyenyekevu mkubwa nimelipokea azimio namba 18 la mwaka 2019, Mheshimiwa Rais amelipokea, lililotolewa na Bunge tukufu katika mkutano wake wa 17 kikao cha 9 tarehe 15 Novemba 2019 hapa Dodoma. Kupitia kikao hicho, Bunge lilitoa azimio La pongezi kwa Mheshimiwa Rais binafsi na kwa serikali ya awamu ya tano kwa utendaji mzuri katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Azimio hilo limebainisha maeneo mbalimbali ya mafanikio katika utekelezaji wa shughuli za serikali na kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi nchini. Bila shaka azimio hilo limetolewa baada ya utathmini wa kina wa utendaji wa serikali. Hivyo Mheshimiwa Rais anasema anatumia fursa hii kulishukuru Bunge tukufu kwa kutathmini na kutambua jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kuleta mageuzi nchini pamoja na mchango wake binafsi katika dhamana kubwa, na Bunge kutambua mchango wake binafsi Mheshimiwa Rais na dhamana kubwa na adhimu aliyopewa na Watanzania katika kuliongoza taifa letu. Lakini wakati akitoa shukrani zake kwetu za dhati kwa bunge hili, anatambua kuwa mafanikio haya makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 ni matokeo ya jitihada za pamoja na mashirikiano ya mihimili yote mitatu ya serikali na hususan bunge tukufu ambalo ndilo limekuwa likijadili na kupitisha bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa mipango, mikakati na miradi mbalimbali ya serikali. Zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais anatambua mchango mkubwa uliotolewa na Watanzania wote katika kuelewa na kuunga mkono mwelekeo na jitihada za serikali yao. Kwa ujumla, katika utekelezaji mwema wa dhima yetu kuu ya kuisimamia serikali. Rai ya Mheshimiwa Rais kwa Spika na kwa Bunge ni kwamba tuendelee kushirikiana ili kujenga taifa letu katika misingi ya amani, umoja na mshikamano ili hatimaye tuufikie ukombozi wa kweli kiuchumi. Mheshimiwa Rais anahitimisha kwa kurejea tena shukrani zake za dhati na kuniomba mimi nizifikishe salamu hizi kwenu waheshimiwa wabunge. Kwa pamoja tunajenga taifa letu. Naomba mwisho wa kunukuu. Asanteni sana kwa kuzipokea salamu hizo. Katibu.